Watu wengi leo wana matatizo. Matatizo ya pesa, matatizo ya mahusiano, matatizo ya mawazo, matatizo ya kujithamini. Lakini cha kushangaza ni hiki: watu wengi hawashindwi kwa sababu matatizo ni makubwa, bali kwa sababu akili zao hazijafundishwa kuyakabili. Wengi hukimbia tatizo, wengine hulalamika, wengine huwalaumu watu. Lakini wachache sana hujiuliza swali moja la msingi: ninawezaje kulitatua tatizo hili kwa akili iliyotulia? Leo nataka nikufungulie akili. Leo nataka nikuthibitishie kwamba una nguvu ya kutatua matatizo yako binafsi kuliko unavyodhani. Tatizo kubwa si tatizo lenyewe. Tatizo kubwa ni hali ya akili unayokuwa nayo unapolikabiliana nalo. Watu wengi wanapokumbana na tatizo, akili hujaa hofu, mawazo huchanganyikiwa, hisia hutawala, na hapo ndipo uamuzi mbaya huzaliwa. Lakini mtu anayejifunza kufikiri kwa utaratibu hutofautiana. Hata tatizo lile lile humuona kwa macho tofauti. Kabla hatujaendelea, elewa hili. Leo nitakuonyesha nguzo tatu za nguvu ya kutatua matatizo binafsi, sio kwa kukimbia, sio kwa bahati, bali kwa nidhamu ya akili. Namba 1, tuliza akili kabla ya kutafuta suluhisho. Tatizo haliwezi kutatuliwa na akili ile ile iliyoliumba. Akili yenye hofu huona hatari, si suluhisho. Akili yenye presha huona mwisho, si njia. Ndiyo maana watu wengi huongeza matatizo badala ya kuyapunguza. Wanajibu kwa hasira, wanachukua hatua kwa pupa, wanazungumza bila kufikiri. Mtu mwenye nguvu ya ndani huanza kwa utulivu. Hata kama moyo unauma, anajipa muda, anatulia, anatazama tatizo kama jambo linaloweza kueleweka. Mfano halisia: mtu akipoteza kazi, mmoja huingia kwenye hofu na kuharibika kabisa. Mwingine hutulia, hupanga upya, huanza kutafuta njia nyingine. Tofauti haikuwa tatizo, ilikuwa hali ya akili. Hitimisho la point hii: akili iliyotulia huzaa suluhisho ambazo akili iliyochanganyikiwa haiwezi kuona. Namba 2, kubali tatizo kabla ya kulitatua. Watu wengi hupoteza nguvu nyingi kupinga ukweli. Haiwezekani hili linanitokea. Kwa nini mimi? Hii haipaswi kuwa hivi. Lakini ukweli haujadiliwi, unakubaliwa. Kukubali tatizo si kushindwa, ni hatua ya kwanza ya kulidhibiti. Mtu anayekataa tatizo hubaki mateka wa hasira. Mtu anayelikubali huanza kulisimamia. Mfano halisia: mtu aliyekosea kifedha akikubali kosa huanza kujifunza. Akikataa huanza kulaumu mazingira. Nguvu ya kutatua matatizo inaanza pale unakosema, hili ndilo lilo, sasa nifanye nini? Hitimisho la point hii: huwezi kurekebisha kitu ambacho hukubali kuwa kipo. Namba 3, badilisha mtazamo, sio tukio. Watu wengi hudhani suluhisho ni kubadilisha dunia, lakini mara nyingi suluhisho ni kubadilisha namna unavyoitazama dunia. Tatizo moja linaweza kuwa adabu kwa mtu mmoja, funzo kwa mwingine. Akili iliyofundishwa hutafuta maana, si lawama. Hutafuta somo, si kosa tu. Mfano halisia: watu wawili wanakataliwa. Mmoja anaacha kujaribu, mwingine anajiuliza, nijifunze nini hapa? Nguvu ya kweli ya kutatua matatizo ipo hapa, kwenye uwezo wa kubadili tafsiri. Hitimisho la pointi hii: tatizo linapobadilisha mtazamo wako, tayari limeanza kukutengeneza. Onyo: mtu asiyejifunza kutatua matatizo yake binafsi huwa hatarini, kwa sababu kila changamoto humvunja, kila shinikizo humchanganya, kila kosa humrudisha nyuma. Lakini mtu anayejenga nidhamu ya akili huwa tofauti. Anaanguka lakini hasambaratiki. Anapata pigo lakini anajijenga upya. Hitimisho la kina: matatizo hayatoweki maishani, lakini unaweza kubadilika jinsi unavyoyakabili.
Nguvu ya kutatua matatizo haipo nje yako, ipo kwenye namna unavyofikiri, unavyotulia na unavyotafsiri kile kinachokutokea. Usiulize kwa nini mimi, uliza nifanye nini sasa. Hapo ndipo nguvu yako kweli ilipo. Ndugu mtazamaji, kama unataka video nyingine nyingi kama hizi, basi subscribe ili kupata taarifa ya video mpya pindi zitakapowekwa hapa kwenye channel hii.